Mheshimiwa sana Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi, kamati tendaji, waumini wote waimarishwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa sana kusali katika parokia hii kwa mara ya kwanza, parokia ambayo nilikuwa natamani sana nisali niwaone mlivyo na mnavyokwenda. Ninaikumbuka sana parokia hii kwa sababu parokia hii yupo muumini wangu muhimu sana ambaye wakati napata tu paroko ndio tulikuwa naye kupambana kuijenga parokia ionekane kama parokia ilikuwa Kigango iwe parokia. Enzi zile hakukuwa na parokia teule, moja kwa moja unabamizwa moja kwa moja wewe parokia. Kwa hiyo sasa ilibidi tuiweke iwe parokia na watu wajisikie nyumbani kama wana parokia. Kwa tulienda pamoja mpaka alipokuwa na hama nilisikitika sana. Sasa kumbe amehamia parokia yenu hii. Nadhani anafanya vizuri, sifahamu kama, lakini kule alifanya vizuri sana. Naomba familia ya Peter Kirigini na manake mke na mume mfike hapa mbele kwa namna ya pekee. Ninawakumbuka kwa namna ya pekee. Karibu mbele hapo. Sio kwamba nawachongea kwa baba paroko kwamba wafuatilie sana, ila ni hali halisi. Sio kama amekuja na watoto sawa. Naona watoto watakuwa wako shuleni. Ah, huyu kumbe amekuwa. Hebu akae na wazazi wako pale bwana. Hebu angalie waumini bwana. Mkae hapa alipo mtoto wenu hapo. Hawa hapa ndio nilikuwa nao parokia Mtakatifu Agustino Temboni. Walinipa moyo sana. Unajua kuna shule ya uparoko Unaingia tu. Sasa tufanye nini? Tunakumbuka kikao cha kwanza tulikaa, kila mtu sasa hakuna ambaye anajua uparoko ni nini, parokia ni nini. Kwa hiyo tunaanza. Tushirikiane, tufanye vyote hivi. Tulikuwa na hawa jamaa. Kwa na washukuru na nimefurahi kuwaona tena katika parokia yenu. Asante sana. Bila shaka wanafanya vizuri Wanafanya vizuri Jamaa nilikuwa nao, nilisikitika sana wanahama. Tena wakati napata nimeteuliwa kuwa askofu, wameniachia alama kubwa sana mpaka leo ninayo Walinipa zawadi kubwa sana hao. Ninayo kule. Kwa hiyo nikiiona nawakumbuka sana hao. Kwa nawaombea Mungu awaimarishe katika utume wenu. Kupenda kanisa, naona mko vijana mpaka leo, hamzeeki. Kwa hiyo kujitoa kwa kanisa ni jambo jema na inafurahisha. Na kwa mfano saa hizi mko kwenye ujenzi huu, jitoeni, yani unapojitoa usiwe na manunguniko, Mungu atakubariki. Manake nakumbuka walivyokuwa wakati ule kule, anatoa anatukopesha Alafu anapotukopesha wakati tunalipa na yeye analipa. Yaani ni moyo wa pekee. Basi hivyo sio kama nawachongea kwenu, ila naongea kitu ambacho ni kutoka moyoni, na kwa sababu nimesali katika parokia yenu kwa namna pekee, ndio maana nimeamua nilitaje hivi. Lakini katika misa hii vile vile kuna mmoja nimesoma naye seminari, Maua Seminari, Richard Mtui. Nakuomba hapo uonekane, nimekuona hapa mimi. Yule kule, yule yuko parokia ya Tegeta. Leo nadhani si amesimamia au kuna ndugu yao moja. Yeye tumesoma naye Maua Seminari, mdogo wangu pale Maua Seminari Kilimanjaro. Kwa hiyo nimefurahi na kuona humo ndani. Kafikiri umehamia huku. Kumbe umekuja kwa ajili ya sherehe hii. Asanteni sana. Lakini na jambo moja, tuna scout.
Scout sijui wako hapa, Selina huko wapi? Maanake scout wanakwenda kijeshi jeshi. Sio kama njaa, wanaumwa njaa sijui. Hawa vijana wanatusaidia sana. Wanatusaidia katika mambo mbalimbali, ulinzi, katika kufanya mambo yaende vizuri. Sasa wana kongamano lao mwezi Disemba. Linaanza mpaka 11. Sasa wana parokia kuombaomba, maanake ni watoto wetu wanaomba. Mtoto anaomba kwa baba, si ndio vile jamani? Sitaki niwasumbue baba paroko na paroko msaidizi. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei, kwa niaba ya walei wenzako naomba useme kitu. Mtawapa, mnawaahidia nini? Mwenyekiti, nilimuona mwenyekiti. Ayula anakuja. Si mara ya kwanza kukuona, tumeonana sehemu lakini wapi sikumbuki tena. Alikuwa mseminari na tutakutana siku fulani tumewaita. Haya baba, useme utawasaidia nini? Sio leo. Watawaambia kama mnataka kuweka kwenye akaunti yao mtawawekea.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu. Basi Baba Askofu, sisi tutachangia shilingi 500,000.
500,000. Asante sana. Asante. Kwa hiyo mtaongea nao, mkakae sasa mwende huko. Naomba sasa kitu kingine. Hapa kuna magazeti ya Tumaini Letu na magazeti ya Kiongozi. Sasa naomba zawadi kwa watoto hawa. Wamepata zawadi, naona wana vinani hivyo, lakini sasa kasome tena maisha ya kiroho na habari za kanisa. Watoto wako 73, sio? Mko ngapi? Na ngapi? 76, 73. 76. Samani, naomba kisonjo. Maanake siku hizi ukinani tuwape zawadi watoto wanunuliwe magazeti. Naomba kisonjo nishike mwenye mapenzi mema, yani bila kunungunika, bila chochote utatumbukiza chochote. Gazeti moja ni shilingi 1000. Ili zitahesabiwa hapo. Anashika mkononi. Mkononi tu, kwani kizito sana. Mimi nifikiri aliyeleta atakuwa wa kwanza. Mama, nifikiri ndio wa kwanza wewe. Anaenda kuleta. Hamna shida. Haya jamani.
Kwa ajili ya watoto wetu wapate gazeti moja moja kama ukumbusho.
Kiongozi na yaani mtoto apate kiongozi na Tumaini Letu, kiongozi na Tumaini Letu. Haya vipi? Tumwimbie. Watoto 50. Watoto 50. Asante.
Asante. Hapa
Hapa hapa wewe. Asante. Asante. Amekwambia bwana, unaona huyo mtu huyo?
Ndio.
Yesu Kristo. Asante. Wakati wanaendelea kuhesabu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa ukarimu wenu, kwa zawadi. Mungu awabariki sana. Hapa kuna vyombo vya habari. Vyombo hivi vya habari kuna Tumaini Media ambao nawafahamu. Tumaini Media, Radio Maria, Jugo Media. Kwa Tumaini Media, Radio Maria, Jugo Media. Hawa ndio waliotutembelea leo. Ndio hawa nawafahamu kwa sababu hawa wamejitambulisha rasmi na wamekubalika na Mwasha Baba Askofu Mkuu. Kama kuna mwingine inabidi aende kwanza kwa askofu mkuu. Kwa hiyo unajua kwamba kuna Jugo Media, Radio Maria, Tumaini Media, au Radio Maria, Jugo Media, Tumaini Media. Hivi vyombo hivi. Na ndio maana kazi wanayoifanya ni ya uinjilishaji. Wakija kuteleza siku moja tunaweka ndani yakini kwenye ndani ya kanisa humo. Na kuwafungia vizuri kwa sababu wamesema wanainjilisha. Maana ni kuinjilisha. Kuna vyombo vingi sana ambavyo vipo, lakini wao wamejitoa kwa ajili ya kuinjilisha. Kwa hiyo tunavyo leo hivi. Radio Maria bila shaka ilikuwa live kwenye YouTube, nani kwenye Facebook, YouTube. Ilikuwa live kwenye YouTube. Mwakilishi wa Radio Maria onekana hapo. Huyo ni mwakilishi wa Radio Maria. Hawa jamaa wako kwenye wako Kapu la Mama. Kesho wanahitimisha. Kesho wanahitimisha wapi? Parokia ya Segerea wanahitimisha Kapu la Mama. Bila shaka na nyinyi mmechangia, sio? Ehe, kwa hiyo hao ni Radio Maria. Tumaini Media? Haya, tayari. Tumaini Media? Wakati wanahesabu huko nataka ni Bwana we, nasema Tumaini Media, nani anakaa kwa niaba ya Tumaini Media hapa? Umeshika vifaa vyako? Tumaini Media. Hawa jamaa wana TV na redio na gazeti. Kwa TV, redio na gazeti. Alafu haya bwana, umeonekana. Kuna Jugo Media. Hawa nao wanaonekana kwenye YouTube. Wote hawa wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri sana. Wote hawa. Kwa hiyo mwenye vingi ni huyo Tumaini, na afu baadaye Radio Maria na ni vitu. Wazilete kesho. Atakuja kusema kwanza, njoo. Maanake kama nyie mlipokea bahasha, anasema kesho ndio siku ya kurejesha rasmi. Kwa kama kuna wengine wamekuja nazo leo, yupo hapa, inabidi uchukue, una ujanja. Utaandika, kwa hiyo nani hivi. Kwa kesho ambao wameweka nyumbani, usiache bahasha ya Radio Maria, njoo nayo. Kapu la Mama. Wao Radio Maria wako ni radio ya mama. Tumaini Media ni chombo cha mwana, moyo mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo ndio hivi. Kwa jamani, hiyo hawa ni Jugo Media. Bado mjachagua mtakatifu nana na waongoza, tunataka tumfahamu. Kwa hiyo wakawaambia wenzako. Sasa hawa vyombo vya habari hivi vitatu hivi, waumini, kamati tendaji, mwenyekiti, msije mkamwaacha waende hivi hivi. Kwa hiyo watakuja wawasalimie, muwape kitu kuwapa moyo waendelee vizuri. Sawa? Nilikuwa nasubiri tayari, si majibu.
Mmeshapata ngapi? Kwa hiyo ni magazeti mangapi? 246,600. Ni magazeti mangapi? Hey. 246,600 mara mbili. 76 mara mbili ni ngapi? Zinabaki ngapi? Anza kugawa kwanza magazeti mawili mawili kwa kila mtoto. Tumaini Media moja. Watoto walio mfaje nani Yani moja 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 unachukua, anakuja kuchukua hapa. Chukua na hilo, alafu naenda hivi hivi. Inabaki
94,600.
94,600.
Kuna mama mmoja huyu kuwa sana bila malipo, kwa hiyo lazima
Angalia kwanza watoto magazeti sina.
tumepata tayari 150,000,
Ndio anasema sasa iliyobaki.
imebaki 96,400,
Magazeti ni magazeti mangapi?
94,600 imebaki.
94 magazeti 94 sio?
Hiyo 152,000 ni kununua kwa wote
Ndio hayo ya hawa. Sasa lakini sasa si yote hii ni kwa ajili ya magazeti, kwa hiyo ndio maana sasa kwenye 94 ni magazeti mangapi?
hawa wali
Yale nani ukigawa kwa mbili ni ngapi?
magazeti.
Hiyo 94,600 gawa mbili.
Okay, gawa mara mbili. Oh, sorry,
94
94,600. Okay, gawanya
kwa mbili 47. Kwa 47. Sasa watoto hao wako ngapi? 47. Yani maana yake inabidi msaidie hizi kwa ajili ya magazeti haya watoto ambao hawawezi kujinunulia.
mtoto.
Utoto Mtakatifu mko wangapi?
Naomba tusimame. Simame watoto.
Utoto Mtakatifu.
Yo.
Lakini wako wangapi? Ambao walau 46 walau.
Wale walikuwa fanya hivi
46 magazeti 46 wakimaliza hao watoto 46 46 sio? Umpe mama huyo, si ndio mlezi? Maliza kwanza hayo, si angalia si nani. 46 46. Sio? 46 46.
na sita hii.
46 46. Yamebaki mangapi? Yameisha. 46 mpe mama. Haya.
Hii ni zawadi.
Yako 46 tayari?
Mlihesabu na hilo. Hilo kuliko moja limebaki. 40 ngapi hiyo? Hiyo kiongozi. Yamebaki? Waumini wamenunua magazeti haya. Zinabaki shilingi ngapi huko? Ile zingine umempa? Umempa eh? Na zile za mwanzo umepewa? Aha. Sasa yamebaki?
Naomba cheni
Yamebaki? Eh?
26 pale hapa fanya hivi 5 4 26
Mpe yeye. Anako wa watoto. Inabaki 20.
20.
Hiyo ni sadaka hiyo. Asanteni sana waumini eh?
Patie mama
Haya sawa.
mlezi.
Watoto hao kwa watoto. Waumini asante sana. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Hongera sana kwa kanisa zuri. Nilikuwa tu niwape vile vile hapa, inabidi muweke mambo ili wasije wakakosa hewa hawa jamaa kwa hapa mbele hapa, maana pamefungwa fungwa hivi. Kwa hiyo nadhani mmeandaa kwamba mtaweka mavitu hapa ili wasije wakakosa hewa, ndio maana imekuwa hivi, sio jamani? Kwa hiyo mtanani kanisa hili zuri sana.
Nanai, simama Nanai. Mugasa, hebu njoo tueleze. Peruzi. Peruzi.
Uwe inadirisha
Maana nasi.
nimeona kwanza.
Nimekuona. Baba Askofu, tunashukuru umeliona hilo, lakini pia na sisi tulishaliona. Kutakuwa na AC hapa, itakuwa upande huu na huku nako kutakuwa na AC. Kitaalam sasa hivi upepo unaweza ukaupeleka unavyotaka, ukaupeleka ukaupitisha, ukaupeleka ukaupitisha, au ukaubakiza. Kwa hiyo baba, hapa kwa vile leo ndo tulikuwa tunawaiwai kwa ajili ya kipaimara hiki na nini, siku nyingine ukija hapa patakuwa pabaridi na utaagiza koti juu ya kanzu. Kwa kweli patakuwa pazuri sana.
Walituambia hivyo hivyo, lakini tunazidi kusweti sasa. Nadhani tutakao Krismasi mlete huku mawili na huku mawili, angalau tusisweti sana. Krismasi tuwe nayo. Na lile walisema lingine la kanisa zima, mtaongea na waumini. Wanasema kanisa zima liwe AC, mtaongea kwanza na waumini huko kama mtaweza.
Asante sana. Hongereni sana eh. Wanakwaya. Hiyo ni kwaya ya Mtakatifu Huo ni kwa kata. Ziko kwaya ngapi? Kwaya ya Mtakatifu Paulo na Mtakatifu nani? Haya, amechukua jina langu eh. Somo wangu ninyi. Mtakatifu Paulo msimame. Ndio ninyi tu. Eh? Eh?
Wengine wako wapi? Wana uzuru? Wana uzuru eh? Wanakwaya, naomba jibu moja. Wana uzuru? Kwa hiyo hiyo ni siasa hiyo. Kwenye siasa ndio kuna uzuru eh? Naomba sitakuwepo niwakilishe huko. Lakini wako wangapi ambao wana uzuru? Ah, hiyo sio hiyo. Kwa hiyo angalieni. Haya, kaeni. Mtakatifu Stefano. Haya. Na nyie ni hao hao tu. Wengine wako wapi? Hivi hivi uzuru. Naomba wanakwaya, kaeni. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Ehe, wangapi wamekomunika? Wanyoshe mikono. Hongera. Na ambao hawajakomunika wanyoshe mikono. Siri yenu. Haya. Mna vizuizi eh? Kwa nini hamjakomunika? Kama mna vizuizi kwa nini hamjakomunika? Si ni kizuizi hicho? Kama hujaungama si kizuizi? Kwani mapadri wote wako kila siku wako hapa mapadri, alafu wanasema hujaungama, maana yake nini? Angalia eh. Kwa sababu nyie mwimbie Bwana kwa roho na kweli. Muangalie. Sasa sijajua ambao hawajafika kama sio chumba sugu basi tumshukuru Mungu. Mnahitaji kuinjilisha katika roho na kweli. Sawa jamani. Haya, na watoto wa shule hongereni, mmeshangilia sana watu wenu, hongereni. Watoto wa shule mmewashangilia sana ndugu zenu hapa, hongereni. Lakini wazazi hamjawashangilia wengine ambao sio wa kule. Kwa nini? Hii ni siku yao special, muwashangilie siku nyingine jamani. Mlikuwa mnasikia anapotoka nani ametoka hivi, wanajua ni wa St. Joseph Millennium Goba, wanapiga makofi. Akitoka huku kimya jamani, ubaguzi huo. Kwa hiyo muangalie sasa, wote washangiliwe, watoto hao wamepiga hatua. Sawa jamani, wafanye hivyo. Lakini ambalo nawaachia vile vile, msiwaachie watoto hawa peke yao, wawe wenyewe. Kumbukeni kwamba watoto wenu wanafahamu, wana elimu kuliko hata ninyi ya vyombo hivi vya mawasiliano. Picha wanazoangalia sio nzuri. Sasa wasiposaidiwa wanaharibika watoto hawa. Msije mkashangaa tunapata nini? Li mwanaume linaonyesha mwanaume mwenzake, mtafurahi? Au litoto la kike linaonyesha litoto lenzake la kike, mtafurahi hiyo? Kwa hiyo muwe macho, kesheni. Kesho tunaanza majilio, tuanze upya. Tumemaliza mwaka wa kanisa, tuanze upya. Tulee vizuri watoto hawa. Tusije tukafikiri tuko katika ulimwengu wa kisasa tunaharibika. Hata mavazi, jamani, mavazi yetu ya Kiafrika yanafahamika. Mtoto anapokuja mbele ya baba au mama anakuja kwa heshima. Wazazi msikubali kuitwa dingi. Kwa Kijerumani dingi ni kitu, yeye sio vitu, nyie ni watu, ni wazazi. Kwa mtoto akisema dingi, usiseme mwanangu nipo hapa, wewe sio dingi wewe. Kwa sababu ukikubali hivyo utabadilisha hata baba yetu, sema dingi wetu uliye mbinguni, wewe Mungu anasema dingi wetu. Hiyo sio vizuri. Kwa hiyo nawaomba kuweni karibu na watoto wenu, walee watoto wenu wakuwe katika maadili mema. Yaani hatuwezi tukakwepa, tumepotoka kwa kufuata utandawazi bila sisi kuingia huko na kuinjilisha utandawazi, tuna meza tu. Jambo la pili, tukumbuke kanisa Lina mafundisho jamii. Wakristo tuna kitu kimoja, Wakatoliki sisi tuna kitu kimoja, hata Wakristo tuseme. Shauri yao kwenye siasa huko, shauri yao kwenye siasa huko, shauri yao. Au baadaye tutalia machozi. Kumbukeni kwamba tuna wajibu wa kuinjilisha hata kwenye siasa. Na ili tuweze kuinjilisha kwenye siasa, tushiriki vizuri siasa. Kwa mfano kama kuna uchaguzi wa CCM, we ni wa CCM alafu ni Mkristo, shiriki vizuri. Kama kuna uchaguzi Chadema, wewe ni Mkatoliki Mkristo, shiriki vizuri. Usiseme shauri yao. Hii ya kudharau hiyo itatutokea puani. Pata picha eh? Nyie mmezubaa tu mko hivi tu. Alafu hakuna mwakilishi hata mmoja. Yatakavyo kuja kuwarudi msije kusema hawatupendi serikali hii nini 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 sijui imefanya nini. Ninyi wenyewe mmekuwa wazembe. Na kwa sababu hiyo shiriki ipasavyo, injilisha siasa. Yaani kule mtangaze Kristo kule. Huko kwenye CCM tangaza huyo Kristo kwenye CCM huko. Wewe ni Chadema, tangaza Kristo kwenye Chadema huko hiyo. Wewe ni NCCR Mageuzi, tangaza huko. Lakini nyinyi mko tu hivi tu. Hiyo haituhusu. Na yanakuja kutumaliza hata vile vile kwenye mapropaganda yanayorushwa. Utakuta kwamba wenzenu wanasema kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo, zaeni mkaongezeke. Nyewe Wakristo wanasema bugia midawa, bugia, bugia, bugia midawa. Alafu mnapata na kansa, mnapata na magonjwa mengine kwa ajili ya midawa hiyo. Hatusemi hatutaumwa na hatutakufa, tutakufa kweli, lakini tufe vizuri, sio kwa ajili ya kumeza meza tu yoyote yanayokuja. Uzazi, nasemaje? Uzazi wa kijani. Uzazi wa kijani nini? Majani hayo au? Angalia. Meza meza hiyo midawa hiyo itatumaliza. Kuweka weka mavijiti mavijiti kwenye mili yenu hayo yatatumaliza baadaye. Ni propaganda ambayo inajijia tu, tunayameza yalivyo tunaenda nayo, alafu matokeo tunaharibikiwa. Mwisho atatutangazia ushoga sawa, ni haki ya binadamu. Ya wapi hiyo? Binadamu gani huyo? Hata wanyama wenyewe wako hivyo. Mnyama anajua kabisa huyu ni mwana wa kike, huyu ni wa kiume. Sasa wewe mwanadamu mwenye utashi aweza akatambulishwa huyu ni wa kiume na huyu ni wa kike, alafu tupokee pokee tu. Utandawazi unatumaliza. Kwa hiyo tuangalie hivi, tushiriki vizuri mambo haya ya kwenye siasa, kwenye nini hayo, tuinjilishe. Wenye masikio wamesikia, wanasemaje? Tafakari, chukua hatua na utajua ulimwengu unaendaje. Na tukizubaa tutaona nyinyi wenyewe tunakoelekea. Nawatakia yote mema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Baraka na baada ya baraka foto foto hapa.
Hapo hapo.
Baraka iko baraka.
Yeah. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya watoto wake ninyi mliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde mstahili pendo lake la kibaba.
Awabariki mwanaye pekee aliahidi Roho wa ukweli adumu kukaa katika kanisa, na awaimarishe kwa nguvu zake katika kuiunga imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo ndani ya mioyo ya wafuasi, na ninyi mkiwa mmekusanywa katika umoja, awaongoze bila dhambi kwenye furaha ya ufalme wa Mungu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Kwa ajili ya picha, wewe umeshika sakramenti yako,
Karibuni mbele watoto, mstari 4. Wale wafupi sana juu mbele ya askofu, wale wengine hapa nyuma na wengine hapa juu na mwisho hapa. Chukua vitu vyako visakramenti. Ehe, simama hapa. Wafupi juu mbele na wale medium na mwingine hapa nyuma. Bado kuna wengine hawajafika. Sasa hawa ondoke, ondoke wote, asha wengine waje. Wale wengine karibuni.
waende kwenye kanisa dogo kesho.
Nenda kanisa ndogo. Kanisa ndogo watoto. Jojo hapa, jo hapa nyuma. Wale wafupi mbele na warefu nyuma. Sikiliza pale. Tayari wengine no, nenda huko kanisa ndogo. Nendeni kanisa ndogo. Wengine karibuni. Watoto mtakatifu jiandae. Watoto mtakatifu jiandae kuchukua picture. Mtoto mtakatifu. Wengine hapa. Jo wote wote wote. Nenda chini kidogo. Nenda chini.
Mtoto mtakatifu, mtoto mtakatifu, karibuni. Sister, sister na watoto mtakatifu, mama mlezi, mama mlezi. Wengine pale, wengine upande huu. Nenda mbele nani? Nenda mbele kwa askofu hapo. Katekista. Katekista, katekista. Angalia, angalia hapa. Angalia.